Oa! Njoeni huku. Huko mnapotea.
Hivi ni macho yangu au naota? Mbona hana miguu yule mtu?
Oya, sikiza mwanangu. Yaani mwenyewe hapo unavyoona sielewi sawa. Kwa sababu yule mtu tulivyokutana naye yuko fresh kabisa na miguu yake. Kwa hiyo sasa inashangaza saizi inakuja tunamuona kwenye mazingira kama yale.
Tumeisha. Au itakuwa yule ni mzimu?
Mungu hata mwenyewe unajua mwanangu sielewi yani. Yaani mimi sielewi kabisa. Oa, sikiliza mwanangu. Hapa sio pa kukaa. Tuondoke. Tuondoke.
Oh, mwanangu. Unajua yani mwenyewe hapa yani sielewi, alafu nahisi kuchanganyikiwa tu yani. Unajua sielewi, yani sielewi kabisa kwa sababu yani hadi yani unajua yani sielewi kabisa kwamba hiyo sehemu iko sehemu gani. Na tunaweza yani hiyo sehemu tunaweza tukaipataje? Yani bado sielewi. Yani nahisi kuchanganyikiwa tu kichwani mwangu yani. Ah.
Jamani, mimi kuna wazo hapa nimelipata.
Kuna wazo umelipata? Wazo gani tena?
Yaani
Hapana! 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 Ni kweli nimesikia hiyo sauti. Alafu ni sauti kama ya mtu hivi anapiga kelele.
Hapana!
Oh, hebu twende kwa.
Hapana! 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 Hapana!
Kama ni mzimu.
Unajua mwanangu mimi sielewi yani. Oa wewe sikiliza. Yaani mimi naweza nikwambia mimi ndo nimechanganyikiwa, yani nimechanganyikiwa zaidi kwa sababu penyewe mimi nahisi kulia tu yani. Yaani natamani kulia. Kwa sababu gani unajua? Yaani mwenyewe hapa sielewi. Yaani nahisi kulia, nahisi kufa kufa. Yaani kwa sababu gani unajua? Yaani hapa unaweza kusema mzimu umekutana na mzimu. Kwa sababu lile jamaa si ndo tulilikuta pale ambaye halina miguu. Lakini sasa cha ajabu saa hizi tunalikuta pale. Sio limekufa. Sio limekuwaje? Ah, yaani sielewi. Yaani hapa mimi nahisi kulia.
Hapo mwanangu hapo. Hapo usalama mdogo hapo. Yaani mimi nahisi kabisa hapo kupona hakupo.
Hivi wale si watu wale? Wamefuata nini huku msituni? Ah, ngoja niwafuate kwanza. Msiniogope kabisa. Msiniogope, msiniogope wanangu. Msiniogope. Vipi? Mbona mmeniona tu mnataka kukimbia? Kuna tatizo? Ah, labda niwatoe hofu. Tukae kwanza chini. Ah, ngoja nijitambulishe kiufupi. Naitwa Taza. Nimekuja kwenye huu msitu, kuna sehemu naitafuta. Na toka nimeingia kwenye huu msitu kuna vitu kama sivielewelewi hivi. Mnaweza mkanielekeza? Vipi? Mbona kila nikiwauliza nyie hamjibu, mnakaa kimya? Kuna shida yoyote ile? Au kuna tatizo yoyote ile?
Sio kama tumekaa kimya. Labda tukuulize kwanza. Wewe sio mzimu?
Mzimu? Hapana, mi sio mzimu.
Huku msituni kuna mzimu huku.
Kuna mzimu?
Alafu ni hatari sana huu mzimu. Tumeshuhudia kwa macho yetu akikatwa mtu kichwa.
Live kabisa bila chenga, yani tumeshuhudia kabisa mtu anakatwa kichwa. Oa, ni hatari sana huu msitu. Tena ni hatari kupita kiasi yani.
Hivi ni kweli mnachokiongea?
Ndiyo, tena tuna uhakika. Kwani wewe unaelekea sehemu gani?
Mimi naelekea mashariki mwa huu msitu.
Mashariki? Kwanza unaenda kufanya nini huko mashariki?
Naenda kwenye mabonde kutafuta pango la giza.
Pango la giza?
Pango la giza?
Vipi? Mbona mmeshtuka? Kwani kuna nini?
Unatushangaza. Maana sisi tunaelekea huko huko. Kuna kitu tunaenda kutafuta.
Ina maana nyinyi mnaelekea huko huko?
Ndio. Na sisi tulikuwa tunaelekea huko.
Kwani mnaenda kuchukua nini?
Oa. Sasa vipi? Tumwambie tunachokifuata kule?
Kama vipi tumwambie tu au
Tumwambie tu.
Tumwambie.
Hakuna shaka.
Ehe. Vipi sasa?
Sisi kule kuna pete ya utajiri ndio tunayoifuata kule.
Hata mimi nimeijia hiyo hiyo pete. Hivi ni nani aliwaambia nyinyi kama huku kuna pete ya utajiri?
Kuna mshikaji alitupa kazi, simuona? Huyo mshikaji ana hela hela hivi, simuona? Alitupa kazi tufanye na tukamfanyia kazi yake. Kwa hiyo tulipomaliza ile kazi ikabidi tuende tukachukue hela, simuona? Kwa hiyo tulipoenda kuchukua ile hela,
Naona mmeshamaliza kazi.
Ndio bosi. Tumemaliza.
Oh, kumbe. Basi sawa. Hivi mnanidai shilingi ngapi?
Ni 50,000 tu bosi.
Basi sawa. Ngoja niwape pesa yenu. Pesa yenu ni hii hapa. Najua mnajiuliza sana nimewezaje kufanya hivi. Nimeona kuwa nyinyi ni vijana waaminifu na hata hatujapishana sana kiumri. Mimi na lengo la kuwasaidia ili na nyinyi mmiliki kitu kama hichi na kiweze kuwasaidia kwenye maisha yenu, muweze kupata pesa kiurahisi na vitu vingine vingi katika maisha yenu. Mko tayari niwaoneshe njia ya mafanikio na msahau kabisa maisha yenu ya siku za nyuma? Mubadilishe maisha yenu, muishi vizuri kuanzia sasa na kuendelea. Maamuzi ni yenu.
Mimi niko tayari. Hata saizi mimi niko tayari kabisa.
Vipi na wewe? Mbona uko kimya?
Mi vipi? Sawa, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Niko tayari.
Basi sawa. Sasa kinachotakiwa mnisikilize kwa makini. Cha kwanza chukueni kwanza pesa yenu. Ilikuwa shilingi 50,000, sio?
Yes boss.
Hiyo hapo 100,000. Mtajua mnafanyaje. Kuanzia sasa hivi kinachotakiwa mfanye ni kitu kimoja. Endapo ukifanikiwa, na ni lazima ufanikiwe kama utaenda hiyo sehemu husika, inatakiwa muende msitu wa Leni. Mashariki mwa huo msitu kuna mabonde, na kati ya hayo mabonde kuna pango la giza, na hilo pango ndani yake kuna pete, sio moja, ziko pete nyingi sana. Ila kinachotakiwa ukachukue pete hii moja. Kama nyinyi mko wawili, kila mmoja wenu achukue pete moja, atakayoishika ndio hiyo hiyo. Asisubutu mtu akachukua pete mbili au zaidi ya mbili, atakuwa amefanya makosa na itamgharimu. Nadhani mmenielewa. Kikubwa ni kufika kwenye huo msitu mpaka hapo kwenye mabonde. Na mimi nawatakia safari njema kuanzia sasa hivi.
Basi ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hali halisi nzima ndio iko hivyo yani.
Hivi huyo mtu aliyowaambia mnamfahamu?
Ndio tunamfahamu.
Mnamfahamu huyo?
Kuba babake. Oya, ndo huyo huyo mwanangu.
Sahihi, ndo huyo huyu.
Oya, ndo huyo hapa mshua mwenyewe ambaye katupangilia hayo mazingira. Oya, ndo huyo huyo ndo aliyetuelekeza sisi mpaka leo tuko huku. Ndo huyu mwanangu.
Sahihi, ndo huyu.
Basi sawa. Nahisi kuna kitu inatubidi tuwe makini sana.
Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu. Kwa sababu mwenyewe ushaona tumezunguka kwa muda mrefu sana mpaka kufikia sasa. Shabana bado hakuna.
Sasa tunafanyaje mwanangu? Maana mimi mwenyewe nimechoka kinoma hapa. Yaani sielewi itakuwaje.
Ah, sasa hapa mwanangu cha kukifanya. Oh, vipi mani, mbona tunashtuana?
Oh, vipi mbona unazingua?
Jamani, kuna kitu nimeona.
Kuna kitu umekiona? Kitu gani hiko?
Nimeona mzimu. Tena umekuja hapa tulipo. Kinachonishangaza, umekuja mwili bila kichwa. Tena umbeba mkono wa mtu. Sijui utakuwa mkono wa nani.
Oa, mbona kaa hivyo mwanetu? Mbona tutisha sasa? Afu hizo zenyewe hizo ni ndoto tu.
Habari za ndoto unatuletea hapa? Ina maana wewe hujawahi kuota ndoto? Kwanza kuna mtu hajawahi kuota ndoto? Oa, hizo ndoto kama ndoto zingine mwanangu.
Oa, alafu sikia mwanangu. Si hapa tunajadili mambo muhimu, sio kama hivyo vitu tunavyotuletea wewe hivi.
Sawa, lakini.